Yeza, karibu sana MakorokochoTV. Mimi naitwa Mauki 26. Hili ni chimbo pekee ambalo linakuletea habari za entertainment na habari za mastaa ambao wewe unawafuatilia na kuwapenda pia. E bwana, kuna mtu anajiuliza hivi sasa hivi Alikiba ana kitu gani? Kwa sababu tunaona anatoa back to back. Alafu mzee mfalme Alikiba sio mtu ambaye tumemzoea kutoa back to back kukimbizana na hao watu ambao wanatoa nyimbo za trending. Alikiba ni mtu ambaye anatoa ngoma moja, anatulia, anatoa ngoma moja, anatulia. Sasa hivi anakuja na zile back to back, back to back. Kwa hiyo nikaona sio kesi, ngoja nimcheki meneja wake Aidan niweze kupiga naye story. Anafunguka mchongo mzima. Huyu hapa.
Nafikiri ilifikia time kwamba ujue, kwa msanii ambaye ameishi muda mrefu kwenye mziki kama Ali, kuishi kwenye mziki na kuwa on top kwa miaka karibia 15 inaenda mpaka 20, sio jambo rahisi. Kuna lazima uevolve kila siku. Kwa hiyo labda hiyo strategy alikuwa anatumia zamani akaona haifanyi kazi ipasavyo. Kwa hiyo wakati ilivyofika 2018 mwishoni, we sat down and I asked him una plan gani za 2019. Kwa hiyo akaniambia nataka kwanza kufanya mziki mwingi, sitaki kufanya tena kazi zangu ziwe chache katika mzunguko, lakini pia nahitaji kwenda mbali zaidi na nilipo sasa hivi. Kwa hiyo we decided kwamba moja ya mapungufu ambayo nilikuwa nayaona kwamba tuna mziki mchache sana kwenye streaming services ambazo ndo dunia ambayo tunaishi sasa. Kwa hiyo we started kuanza kutoa nyimbo nyingi kadri inavyowezekana. Kwa hiyo nafikiri 2019 tulitoa nyimbo kama 5 hivi. 2019 au 2020, yeah, 2019 tulitoa nyimbo 3, 2020 tukatoa nyimbo 5 au 4, I'm not so sure. Then 2021 ndio hii imeanza and we are coming up with an album. Lakini pia tumekuwa tunafanya sana collaboration, sababu tunaamini unapokusoma muda wote unaweza ukawa unatoa nyimbo zako. Kwa kuna muda ambao unataka kushirikiana na watu, na Ali amesema kwamba mimi plan yangu sio kwamba nashindwa kufanya nyimbo na wasanii wakubwa pekee, lakini pia nataka niwabebe wale ambao naamini nimewaacha kidogo nyuma, niwasogeze twende pamoja, sitaki kwenda mimi peke yangu. Kwa hiyo ndio maana unaona anafanya collab na wasanii wengi ambao kiuhalisia amewazidi kidogo kwa maana ya mziki. Kwa hiyo anafanya nao ili wote wasogee pamoja. Hiyo ndio strategy ambayo amependelea kwenda nayo, na hakuna kitu cha ziada ambacho tulichokifanya zaidi ya hivyo ambavyo nimekuelezea.